Mama katika mavazi ambayo yaliashiria kabisa katika mtazamo wa Majaliwa. Alikuwa elewi kama bibi yule alikuwa ni mganga ama alikuwa ni mchawi. Majaliwa nguvu zilimnyong'onyesha katika mwili wake, hakuna hata kiungo kimoja kilichoweza kuinuka. Sauti yake haikuweza kutoka, sauti ilikuwa iko chini kabisa. Kila akijaribu kupiga kelele, lakini wapi, alishindwa kujinasua. Mwili ulidhoofika. Nafikiri kwa wale ambao washapata bahati mbaya kukutana na majinamizi, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, walishawahi kuonaga hali za usiku ambazo unatamani kupiga kelele na kelele hazitoki, unatamani uombe msaada lakini msaada huo hutoki. Na hivi ndivyo ilivyomkuta Bwana Majaliwa. Bibi yule alimsogelea Majaliwa mpaka pale kitandani alipolala. Safari hii alimsogelea na alimuuliza swali moja tu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Aliuliza mara tatu. Majaliwa hofu ilikuwa ni kubwa. Alitamani kupiga kelele za kuomba msaada, lakini hakuna hata sauti moja iliyotoka. Yule alimuuliza tena kwa sauti, wewe ni nani? Aliuliza kwa